Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa nilivyokuwa mchepuko wa jini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Nilishtuka saa 2 asubuhi, nilitoka kitandani moja kwa moja. Kwa sababu niliona nikiendelea kuwa kitandani ningeweza kupitiwa na usingizi tena. Nikaamka mchana ukizingatia nililala saa 10. Na halafu Ziki angenitafuta sana. Wakati naoga nilijiwa na hali ya kuchambua majina ya Ziki, mdogo wake Japa na kaka mtu Sibo. Nilijikuta nikijiuliza tu ni majina yanayotumika kwa ufupi au ni nini. Niliyapitia tena Ziki, Japa na Sibo. Basi mpaka nafika Mnazi Mmoja, Ziki hakuwa amenipigia simu. Lakini ile nashuka tu simu yake ikaita, kisha nikapokea. Uko wapi? Nilimjibu hapa makutano ya Uhuru na Lumumba. Akasema napaki gari uingie chapu tuondoke. Kweli aliponiona akapaki gari nikapanda chapu tukaondoka zetu. Alikwenda kupaki chini kabisa Msimbazi kule. Akaniambia tushuke. Tulishuka wote tukawa tunatembea kwenda mahali anakokujua yeye. Tuliingia kwenye duka moja linalouza spare za magari. Mimi aliniachia mapokezi, yeye aliingia ndani kabisa kuna ofisi. Baadaye akaniita nimfuate kule ofisini. Nikaenda, mtu mmoja akanipa bahasha iliyojaa dola za Kimarekani tupu. Kwanza niliogopa kuzibeba. Ziki akaniambia, Tomu unamwogopa nani na uko na mimi? Moyoni niliwaza kuwa huenda zile dola zilikuwa za kimagendo. Sasa Ziki alitaka mimi ndio nizibebe ili kama tutafika salama kwenye gari sawa. Kama kukamatwa basi nikamatwe mimi nikafungwe. Basi tulitoka tukiongozana mimi na Ziki, nikiwa nimebeba ile bahasha huku naogopa ogopa. Lakini hatua kama moja tu mbele ya duka tuliloingia, alitokea mtu kutoka kusikojulikana, akakwapua ile bahasha yenye dola. Nilipotaka kumkimbiza Ziki aliniwahi, akanishika mkono akaniambia, acha woga wewe, ndio nini sasa? Katika hali ya kushangaza nikajikuta mimi na Ziki tunatoka kwenye lile duka. Vile vile akatokea yule mtu akakwapua ile bahasha. Acha woga wewe, ndio nini sasa? Tukio lile lilifanyika kama mara 7 nzima. Yaani tunatoka ndani ya lile duka mimi nikiwa nimeshika mfuko. Anatokea mtu anakwapua mfuko anakimbia. Nikitaka kumkimbiza Ziki ananiwahi, ananishika mkono. Yaani lilikuwa kama tukio lililorekodiwa sasa kama kulikuwa kuna mtu analirudisha nyuma. Nikasikia sauti ikisema, "Madam, sorry, sorry madam." Hii sauti ilitokea mlemle ndani ya duka. Mara mbele yetu nilimwona yule mtu aliyekuwa pesa. Amesimama mbele yangu kama meganda. Ziki aligeuka kuangalia upande wa dukani. Cha ajabu mtu yule yule aliyenikabidhi ile bahasha kule ndani ofisi ya duka. Alisimama na bahasha kama ile ile kubwa ikiwa na dole vile vile akanipa, huku akimwambia Ziki, "So sorry madam, niwie radhi." Ziki akawa mkali sana pale pale nje. Alimwambia yule mtu alinikabidhi dola, "Mr. Nani, hukutakiwa kunifanyia hivi mimi. Wewe unajua kwamba mimi sitapeliwi. Ndiyo maana nilikuja na tahadhari zote." Yule mtu aliyenikabidhi pesa alirudia tena na tena kumwomba msamaha Ziki. Mimi na Ziki tulitembea hadi kwenye gari.
Nilipanda upande wangu na Ziki akaenda kupanda upande wa dereva. Basi tuliondoka huku ile bahasha nikiwa nimeiweka siti ya katikati. Breki ya kwanza tulikwenda kuifunga kwenye jengo moja ambalo lipo maeneo ya Mnazi Moja. Kule kule nilikosimama awali nikimsubiri Ziki akaniambia, Tom, usishuke humu ndani ya gari. Nilimwambia sawa, sishuki. Ni kweli kabisa sikushuka hadi Ziki anakuja kutoka likokwenda. Akaingia ndani ya gari akawasha tukaondoka. Mimi sijui lolote. Nilishtukia tu tumefika kwenye jumba moja refu ambalo limezungukwa na majumba mengine marefu pia. Ziki aliniambia tushuke hapa Tom, shuka na hiyo bahasha. Nilishuka tukatembea kulipanda gorofa lile kwa lifti hadi gorofa ya 7 kama sikosei. Kwenye ofisi moja ambayo wote tuliowakuta walikuwa wasichana watupu. Mmoja akaja kunipokea ile bahasha. Tukaenda nayo hadi ndani kabisa kwenye ofisi nyingine. Ziki alizunguka meza na kukalia kiti kuonesha ni ofisi yake. Yule msichana aliiweka ile bahasha juu ya meza. Mimi nikaoneshwa kiti cha wageni mbele ya meza. Yule msichana alipotoka tu, Ziki aliniita. Tom. Nikaitika naam. Akasema katika kipindi chote ambacho utakuwa na mimi, hupaswi kumwamini mtu mwingine. Niamini mimi peke yangu, naomba sana. Nilimwambia sawa. Ingawa sikuona kitu kilichokuwa kinaungana na kauli yake ile. Mara akashika simu akapiga. Nikasikia akisema njoo na Kisi au njooni wote. Baada ya dakika moja waliingia wasichana 7 ndani ya ofisi na kusimama kwa adabu zote. Ziki akawaambia, huyu anaitwa Tomu, nipo naye, naomba heshima. Wakasema sawa, tumefurahi kumfahamu. Ziki akaniangalia mimi akasema, Tom, huyo wa kwanza aliyesimama jirani na wewe anaitwa Kisi. Anayefuata ni Dila. Anayefuata ni Desi. Anayefuata ni Lini. Anayefuata ni Kito. Anayefuata tena ni Moni, na wa mwisho kabisa anaitwa Zaka. Nilitingisha kichwa kukubaliana naye, akaendelea kusema, wote hawa niko nao hapa. Nikasema sawa. Akawaambia watawanyike waondoke. Lakini akataka abaki na Kisi na Zaka. Lakini niseme wazi kuwa katika yote haya kila mara nilikuwa nasubiri Ziki aniulize ni kwa nini nimekonda. Lakini alikuwa haniulizi wala hanishangai kwa lolote lile. Aliwaambia wahesabu dola zote kwenye mfuko halafu wampe jumla. Wakati wale wasichana wanahesabu, Ziki akawa ananisimulia habari za Russia. Akasema, Tomu, naona nilipokuambia habari za Russia ulishangaa sana. Russia nchi pekee duniani ambayo sehemu nyingine rais anaapishwa, sehemu nyingine watu wamelala kabisa. Yaani kuna sehemu inaizidi sehemu saa 9. Sasa labda rais aapishwe saa 2 asubuhi, ndipo kwingine wataona tukio hilo saa 11 jioni. Lakini rais akiapishwa saa 5 kama nyie hapa kwenu, kule sehemu nyingine wataona saa 2 usiku. Lakini Moscow na Dar hazipishani masaa. Huku ikiwa kama saa hizi ni saa 6 mchana jua la utosi. Na Moscow pia ni saa 6, lakini wakati mwingine jua ndio limetoka kuchomoza. Yaani kuna maeneo ya ajabu sana kule. Wakati mwingine jua linazama saa 6 usiku. Wakati mwingine linachomoza saa 4 asubuhi. Ndiyo maisha ya kule Russia. Na kuna jimbo moja lipo nchini Marekani linaitwa Alaska. Mwezi kama Novemba hadi Disemba, Jua linazama saa 7 kasoro mchana. Wale wasichana walikuwa wanahesabu pesa ndio walimkatisha, walimwambia, kwa shilingi za Kitanzania zipo shilingi milioni 40. Nikamsikia akisema, fanya kwa mujibu wa maelekezo yangu. Nusu weka kule, nusu weka huku, halafu lete slip. Na baada ya nusu saa za kuwa pale ofisini, Ziki alimwambia msichana mmoja anaitwa Lini anipeleke nyumbani Mbezi Luis, lakini asichelewe kurudi. Na wakati naondoka, Ziki alimwagiza Lini anichukulie pesa kiasi cha shilingi milioni 7 anipe. Mpeleke huyu hadi nyumbani kwake. Urudi haraka sana, halafu mpe shilingi milioni 7. Lini akasema sawa. Je, ni nini kitaendelea? Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.